Mosi, mathalan Septemba 2014 Jux aliachia wimbo wake Sisikii ambao video yake ilionekana Vanessa Mdee. Tangu hapo zikaanza tetesi kuwa ni wapenzi, lakini nao wakasema ni sanaa tu, na Vanessa kalipo kutokea kwenye video hiyo. Ikumbukwe kwa mara ya kwanza awali hao walikutana studio ya B Hits Music Group ambapo Vanessa ndipo tu alikuwa amesaini lebo. Chini ya B Hits V alitoa wimbo wake wa kwanza uliokwenda kwa jina la Closer, ulioshinda tuzo ya Kilimanjaro Tanzania Music Awards KTMA 2012 kama wimbo bora wa R&B. Baada ya muda tetesi zikawa kweli. Jux na Vanessa wakaamua kuweka wazi mahusiano yao yaliyodumu kwa miaka 7 na kutoa nyimbo mbili pamoja, Juu na Sumaku, huku akifanya show kubwa za pamoja In Love and Money Tour kwenye mikoa ya Mwanza, Dodoma, Arusha na Dar es Salaam. Pili, hii itakuwa ni kapo nyingine Bongo ambayo bibi Ekala chumvi kuliko kidume Mimi Mars alizaliwa mwaka 1992 huku Marioo ikiwa ni mwaka 1995. Hili lilionekana kwenye mapenzi ya Diamond na Zari the Boss Lady, Shilole na Nuh Mziwanda, Harmonize na Jacqueline Wolper, Idrisa Sultan na Wema Sepetu, Aunty Ezekiel na Mose Iyobo, Vanessa na Jux, Harmonize na Kajala. Tatu, hapa nchini Tanzania wasanii mbalimbali wamewahi kushirikiana na wapenzi wao katika nyimbo kama ilivyo kwa Mimi Mars na Marioo. Miongoni mwao ni wafuatao na nyimbo walizotoa: Lord Ice na Ray C, kwa ajili yako, Izo Business na Abela Music, Umeniweza na Tumeoana, Kusa na Ruby, Kelele Chelewa na Nadondosha, Lady Jaydee na Spice Music, Together Remix, Nuh Mziwanda na Shilole, Ganda la Ndizi, Amini na Lina, Mtima Wangu na Nimenasa, Vanessa na Jux, Juu na Sumaku, Diamond na Tanasha, Gere, One the Incredible na Grace Matata, Salamu na Light It Up,